We can fix it.
Mgogoro wa uongozi ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya SUPKEM unaendelea kuchochea utata na mvutano kati ya mwenyekiti anayedaiwa kuwa taabani Yusuf Nzibo na Hassan Ole Nado aliyetambuliwa na SUPKEM kama mwenyekiti halali. Viongozi wa eneo la Pwani wameendelea kutoa uungwaji mkono kwa Ole Nado huku wakirejelea uamuzi wa mahakama uliomthibitisha miaka 3 iliyopita.
Na lengo la kikao kile ambacho kwamba ilikuwa ni special general meeting ilikuwa ni hatua ambayo kwamba wameichukua NEC ya kumtoa aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Yusuf Nzibo, Ambassador Yusuf Nzibo. Wamemtoa, lakini haitoshi wao kumtoa, ni mpaka delegates wote wa Kenya mzima wakusanyike ndio aweze kutoka. Na hilo ndilo ambalo kama tulilifanya katika kikao hicho. Tuliwaita wale wote, akina Yusuf Nzibo hao waliitwa kwenye kikao, lakini hawakuja. Waliposikia matokeo wakaenda kotini. Tangu kipindi hicho 2020 ikawa kuna kesi yaendelea kotini. Ni juzi juzi tu judge ametoa uamuzi wa kwamba hii ndio kamati halali ambayo kama inaongozwa na Hassan Ole Nado, ndio kamati halali ya Baraza Kuu la Waislamu Kenya.
Twamuomba kwa heshima aliyokuwa nayo na heshima ambayo ako nayo, asikubali kutumiwa na watu ambao wametolewa na SUPKEM kisha wanamfuata tena kumsukuma mweke wamlete chairman. Watu, kiongozi huchaguliwa na watu, kiongozi achaguliwe na mtu. Hawa watu ambao wanamsukuma yeye, wanamsukuma yeye kwa ajili ya matumbo yao. Asikubali kukosa heshima yake.
Mgogoro huu pia una sehemu ya madai ya ufisadi, ikihusisha mauzo yasiyofaa ya masomo ya ufadhili na dosari katika safari za Haji. Viongozi wa Pwani wamebainisha haja ya kufanyika mazungumzo ya amani ili kutatua mzozo huu. Lakini Balozi Nzibo anaendelea kudai uwenyekiti kupitia barua iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, kuongezea mkanganyiko zaidi kwa wafuasi na wanachama wa SUPKEM.
Amekuwa chairman, ameshikilia nadhifa na amefanya mambo, na sisi wanawake pia tumemuona na pia na sisi twamsupport. Maanake yale aliyofanya twayaona. Maana sisi wanawake zama hizo walikuwa hatuko katika SUPKEM, lakini sasa hivi tunaona nguvu zake na tunaona nguvu sisi zetu zajitokeza kusaidia jamii. Lakini juzi twashangaa kumetokezea mabarua kwa mitandao wanasema ya Ole Yusuf Nzibo ndo chairman na ndo yafaa kuwa chairman. Sisi twalipinga, kama mimi mwanamke na wanawake wenzangu hapa nyuma yangu, twampinga Yusuf Nzibo, hatumjui wala hatumtambui maana tulimtoa. Sisi wanawake tuko na Ole Nado, Hassan Ole Nado, na tutampigia kura na kama yuko tutamsupport mpaka mwisho.
Langu ni appeal kwa Waislamu wote Kenya popote walipo, wawe watulivu, kwa sababu tangu haya mambo yalipoanza kidogo kumeanza joto hapa na pale, lakini wawe watulivu. Tunawahakikishia kwamba SUPKEM itatengeneza haya mambo na amani itadumu kama ilivyokuwa.
Koti ishatoa uamuzi kwamba kamati ni hii. Vipi registrar aje na list yake ambayo kama inatofautiana na uamuzi wa koti au wa mahakama? Kwa hivyo hili limetusikitisha sana ya kwamba ameingilia maslahi ya Waislamu na kuvuruga umoja wa Waislamu. Huyu ambaye kwamba anajiita registrar ameingia kuvuruga umoja wa Waislamu, kwa sababu ikiwa wameweza wakakaa kama alivyoagiza yeye wakapatana, ni vipi leo aje achukue hatua kama hiyo? Saa hii imekuwa ni malumbano, hawa wazungumza hivi na wale wazungumza vile. Kitu kimoja ambacho kwamba nataka kieleweke ni kwamba yes, Yusuf Nzibo alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu, lakini tumemtoa. Lakini kabla ya yeye kuingia, kuna watu ambao kama tumewatoa katika SUPKEM, katika mitingi ya kawaida ile ya kufanya elections, tukawatoa katika kamati. Wamekaa katika SUPKEM miaka 30, miaka 35 wako ndani ya SUPKEM.
Kutokana na hali hii, viongozi wa Pwani wanaendelea kumtaka Nzibo kujiuzulu kwa amani, huku wakionyesha masuala yenye mzizi wa kina yanayohusisha uongozi wa SUPKEM kwa miongo kadhaa. Hali hii inaendelea kuleta changamoto na migogoro ndani ya baraza hilo la Waislamu. Mwanaidi Mohamed, Runinga ya Fix.
FIX TV, we can fix it.